SHA. Lakini nyinyi watu wa tuta, mbona mujatuambia ile 9.5 million yenye Kasongo na Aden Duale wanaiba kila mwaka? Mbona mujatuambie hiyo? Nani ajui SHA inafanya? Ama hapa kuna mtu ajui SHA inafanya? Ama mtu ajui SHA ni nini? Hii siasa ya kutukumbusha kila kitu hatutaki kuambiwa. Kasongo, kuna vitu za maana, kuna ahadi mingi ulipewa Kenya inafaa ufanye. Maneno kutukumbusha SHA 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 SHA, unakaa mwenda wazimu kule State House. Ni kama kukumbusha mkulima hii ni mahindi, hii ni mahindi, hii ni mahindi. Si mkulima anajua ni mahindi. Wakenya si wanajua kuna SHA. Mbona mnatukumbusha hii kitu kila saa? Na Kasongo umesahau kuambia Wakenya wenye uliita State House hiyo 9.5 bilioni yenye mnaiba na Aden Duale, hiyo pia ungewaambia hiyo pesa unaiba unapeleka wapi? Hiyo ndio ukweli unataka kujua. Wagonjwa wanalala chini, kumbe Kasongo na Aden Duale wanaiba 9.5 billion every year. Hiyo ndio pesa wana travel nayo, wanalipa goods waende Homa Bay, wanalipa goods. Vijana wapigwe na marungu hapa Nairobi. Na hiyo ndio pesa ambao Kasongo ana manga manga nayo akienda huko kwa wazungu. Alafu mnasema ati tuko na kiongozi mwenye anajali watu. Hiyo 9.5 imetosha mahospitali ziongezeke hapa Kenya, madawa ikuwe cheap kwa mahospitali na mahospitali yenye ina madawa kuwekwe madawa na madaktari waajiriwe kwa wengi. Hiyo Kasongo huo uoni. Which means hadi mimi nimekushinda na akili. Wewe unatuambia tu SHA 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 hapo. Mimi naye nakuambia ile pesa yenye unaiba yenye inafaa uweke kwa SHA, hiyo uoni. Inafaa uondolewe hapo, hata mimi nikuwe rais. Inaonekana nimekushinda. Na akili si ukubwa ama udogo. Unaweza kuwa mkubwa na akili ikuwe ndogo, na ukuwe mdogo na akili ikuwe juu. That's why Yesu alikuwa anafunza hadi wazee maneno ya Biblia akiwa 12 years. So tunataka madawa ikuwe na hospitali ikuwe na madawa bwana. Kasongo hiyo umesahau na huwezi ongelelea kwa sababu we ni mwizi. Hiyo pesa hospitali umepora. Wagonjwa wanafinyana kwa vitanda, unaweza dhani wanafanya mapenzi. Kumbe watu ni wagonjwa huko. Kwa hospitali hakuna chakula, unapata mtu ni mgonjwa na anakaa njaa. Hiyo Kasongo angalii. Alafu mnasema mko na president. Huyu jamani Sangwenya, huyu ni mwizi mwenye ameenda hapo kupigania tumbo yake. Kasongo na Aden Duale wanaibia hadi wagonjwa. Yaani mtu ana huruma hadi kwa wagonjwa. Huyu ni mtu mwenye anaweza hadi anaweza fungua hata sanduku ya maiti na aanze kucheka hapo. Kasongo ni aina ya wale watu wenye kwa mazishi wanajifanya wanalia, lakini chakula ikifika hao ndo wanapakua chakula mingi kwa sahani mpaka watu wanashangaa, huyu jamaa amekuja mazishi ama ni kukula tu? Hiyo ndo type ya watu kama kina Kasongo na Aden Duale. So shame on you. Usitukumbushe maneno ya SHA. Tunajua kama inafanya ama ifanyi, na kugonjeka ni kawaida. By the way, Kasongo, SHA si maendeleo. For your information, si kila mtu ni mjinga, lakini kutengeneza mahospitali hiyo ni maendeleo. Kuajiri madaktari hiyo ni maendeleo. Lakini kusema SHA inafanya ati hiyo sasa imetosha upigiwe kura, hakuna kitu kama hiyo. Mpaka urudishe hiyo 9.5 billion yenye munaiba na Aden Duale, ndio tutasema tunaweza kuchagua tena. Meanwhile, maneno ya SHA usiongelele, wewe ni mkora, wewe ni mwizi, unatupigia kelele, time yako imeisha, tunangoja 2027 tukupeleke home.
Thank you. Summarize, please.
Alafu hii maneno ya Homa Bay bado. Huo Opondo Kaluma, jaribu kutumia akili, si kinyesi. Unaweza lipa aje watu wende wapige Wakenya wenzao pale pale Homa Bay, na wewe pia unahitaji kura wa Kenya. Jaribu kutumia akili.
Thank you, thank you.
Ingekuwa Kenya kuna sheria ya kunyongwa, ingefaa unyongwe leo, kwa sababu hao wenye umewaua umepeana orders wauliwe, hao pia ni wapiga kura, nao pia unahitaji kura yao.
Time up, please.
Jaribu kutumia akili, si mafi.
Thank you.
Na inafaa sheria ipitishwe hapa Kenya. Ukiua wapiga kura, we pia unauliwa. Kwa hivyo Gladys Wanga na Opondo Kaluma, mwisho wenyu wa kupigiwa kura ni hiyo level yenye muko. Hamutawahi pigiwa kura tena hii Kenya. Na usikanyage Siaya. Opondo Kaluma na Gladys Wanga, msikanyage Siaya.